Mawahabi ni maadui zetu.
Ninyi ndio watu wa kwanza kutangaza uadui.
Si tunapingana kwa maneno tu,
Huo ni uadui, si uadui?
tunapingana kwa hoja tu.
Huo ni uadui, si uadui?
Wa khurafi awaambie makhurafi wenziwe,
Mnatukana, ninyi ndio wa kwanza.
wa khurafi awaambie makhurafi wenziwe.
Mnatukana, ninyi ndio wa kwanza.
Katika mkoa wa Mwanza pana makhurafi na pana Waislamu wengine,
Mnatukana, ninyi ndio wa kwanza.
na waume za watu hufanyia ufuska wao appointment siku ya maulidi ya Mtume,
Kama huhudhurii maulidi, wewe umejuaje kama watu wanaziniwa na wakati haupo?
na waume za watu hufanyia ufuska wao appointment siku ya maulidi ya Mtume.
Kama huhudhurii maulidi, wewe umejuaje kama watu wanaziniwa na wakati haupo?
Kama huhudhurii maulidi, wewe umejuaje kama watu wanazini na
Ukisema neno adhum, hapa nikufundishe kidogo Muhammad Bachu.
hapa nikufundishe kidogo Muhammad Bachu.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma bwana wetu Muhammadi na kiongozi wetu na kipenzi chetu, ndugu zangu, leo tuna jambo kubwa kabisa, na jambo lenyewe ni kuwa na Muhammad Bachu. Leo tuna tarumbeta la mawahabi kama ambavyo amewahi kuitwa na ukhti kule Zanzibar. Muhammad Bachu kaja na majibu ya kumnasihi shekhe wa mkoa wa Mwanza na akaweka tension kubwa sana. Sasa kwanza tunatakiwa tutambue na tufahamu watu wa tariqa na mawahabi na masalafi. Hili jambo tunatakiwa mulielewe kabisa kwamba Shekhe Muhammad Idi ni nani? Shekhe Muhammad Idi ni alimun kabirun, ni mjuzi mkubwa. Haiwezekani kwa kazi kubwa aliyoifanya, haiwezekani kwamba ameondoka duniani sasa kusitokee au kusiwepo na mtu wa kumtetea. Ametetea maulidi Muhammad Idi, ametetea khitima, katetea mwezi matla, katetea Muhammad Idi. Muhammad Idi katetea masala ya kitariqa. Haiwezekani leo akosekane mtu wa kumtetea, akosekane mtu wa kumsemea. Hili jambo haliwezekani. Ule usemi utakuwa hauna maana kwamba ukifanya jambo la Mungu basi Mungu atafanya jambo lako. Haina, basi usemi utakuwa hauna maana. Hivyo mkae mnajua kwamba Muhammad Idi tutamtetea hata kama ameondoka, hayuko na sisi hapa kaburini, tutaendelea kumsimamia na kumtetea kwa kazi kubwa aliyoifanya, na wa mfano wake ni lazima tutamtetea. Hilo nataka jambo la mwanzo kabisa mlitambue na mlijue na mlifahamu hivyo. Baada ya kuambia maneno haya, kuna jambo hapa nataka nikwambieni kutokana na mambo wewe Muhammad Bachu ambao umeyasema maneno haya. Umesoma kitabu chako ambacho kilikuwa na mada yako kuna unwani unasema kun tabiba asrika fa inna likulli da'in dawa, kwamba kuwa daktari wa zama zako, kwani kila ugonjwa una dawa. Maneno haya umeyaleta kwa maneno ya shekhe wa mkoa wa Mwanza kusema mawahabi na tariqa ni baina ya mbingu na ardhi, ni maadui. Sasa Muhammad Bachu, haya maneno mbona ni kama yanakurudia wewe? Kun tabiba asrika fa inna likulli da'in dawa, mbona maneno haya yanakurudia wewe mwenyewe? Hebu kaa chini utafakari, tumia akili ya mbali sana. Je, wewe ni daktari wa zama zako? Jiulize wewe. Na ukasoma pale, umesoma kwamba inna da'iyata katabibi, Kwamba hakika dai ni kama daktari. Sahihi kabisa. Je, wewe maneno haya hayakugusi? Maneno haya yanakugusa wewe, ndio wa mwanzo kabisa. Maneno haya yanakugusa wewe. Kwa nini? Kwa sababu wewe ndio wa kwanza ambaye umekuwa ukitukana mashehe na ukizungumzia kwamba fala yuqaddimu lilmusabi bimaradhi sultan ilaji maradhi sukari, kwamba haitakikanwi mgonjwa wa saratani kupewa dawa za mgonjwa wa sukari. Na ni kweli haiwezekani. Lakini tunataka kukuambia kwamba Muhammad Bachu, tarumbeta la mawahabi, kwamba dawa aliyoitumia Sheikh Kabeke, Sheikh wa mkoa wa Mwanza, ndiyo dawa sahihi inayoendana na zama, bali ni dawa sahihi inayoendana na dawa yako wewe Muhammad Bachu, wewe muwahabi mkubwa pamoja na masalafi wenzako. Dawa sahihi, ile sindano ilikuwa ni sindano haswa. Ili utambue jambo hili, kujua jambo hili na kugundua jambo hili kwamba ni dawa sahihi, tazama jinsi ambavyo mumeguswa.
Wahabi ni sumu. Kitendo cha kushangilia kufariki kwa mwanazuoni ambaye ni mu'tamad fi dini.
Na maneno anasema kwamba dawa huwa ina asili ya kuuma. Ukiona dawa haijakugusa, ukiona wewe hujaumia katika dawa ya shekhe, maana yake wewe hujaguswa bado. Ukiumia, maana yake dawa imekugusa sawa sawa, dawa imefika, imepenya kwenye ugonjwa.
Mimi ni mhubiri sana wa umoja na ninaendelea, lakini nasema tubakie nao kwenye umoja wa kibinadamu, umoja wa Tanzania. Lakini kwenye dini yetu sisi na wao ni maadui. Ndio kweli.
Ukiumia, maana yake dawa imekugusa sawa sawa, dawa imefika, imepenya kwenye ugonjwa.
Mawahabi si ndugu zetu, ni maadui zetu. Hili neno mawahabi ni maadui zetu. Wamefanya nini? Si tunapingana kwa maneno tu, tunapingana kwa hoja tu.
Yale maneno ya shekhe ni maneno ya zama, yani ni tiba ya zama, kwa sababu si Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni bashira wa nadhira. Hivi ni kweli jambo baya mtume anaweza kaliona linafanyika mbele yake au kalisikia afa kakaa kimya?
Wahabi ni sumu. Kitendo cha kushangilia kufariki kwa mwanazuoni ambaye ni mu'tamad fi dini.
Hata kama litakuwa linauma kiasi gani, si lazima liseme. Ndio shekhe wa mkoa katumia usulubu huo.
Mimi ni mhubiri sana wa umoja na ninaendelea, lakini nasema tubakie nao kwenye umoja wa kibinadamu, umoja wa Tanzania. Lakini kwenye dini yetu sisi na wao ni maadui. Ndio kweli.
Kutibu tatizo.
Wahabi ni sumu. Kitendo cha kushangilia kufariki kwa mwanazuoni ambaye ni mu'tamad fi dini.
Lakini Muhammad Bachu, unatakiwa uwe na insafu, kuwa mcha Mungu, unatakiwa mcha Mungu. Yule kijana unasema japo kashaomba radhi, hivi kuna msamaha gani wa sampuli hiyo? Yaani mtu unamuomba msamaha alafu unathibitisha kwamba huu ndio msimamo wetu sisi masalafi, sisi mawahabi ndio msimamo wetu. Anapokufa mtu wa kikhurafi tufurahikie, tuseme alhamdulillah.
Alichokifanya ni kitu kwenye vitabu kimo kimeelezwa. Maulama na maimamu walikuwa wakifurahi kufa kwa watu wa bid'a. Ni kitu kipo, amekisoma kwenye vitabu.
Hebu tafakari kichwani mwako. Lakini wewe mwenyewe ulikuwa Tanga pale ukauliza swali, ukasema alichokikosea yule bwana hakuchunga mazingira, lakini ni mambo ambayo yamo ndani ya vitabu. Haya maneno umeyasema mwenyewe ukiwa Tanga, na kwenye klipu yako hii ya juzi umerudia kusema ni vitu vilivyomo kwenye vitabu. Maana yake unathibitisha kwamba ninyi mawahabi masalafi ndiyo itikadi yenu. Mashehe wengine wanapokufa Basi inakuwa ni sherehe kwenu ninyi, na jambo hili ni endelevu kwa sababu ndio itikadi yenu ninyi, ndio akida yenu. Umethibitisha.
Alichokifanya ni kitu kwenye vitabu kimo, kimeelezwa. Maulama na maimamu walikuwa wakifurahi kufa kwa watu wa bid'a. Ni kitu kipo, amekisoma kwenye vitabu.
Wahabi ni sumu.
Alichokifanya ni kitu kwenye vitabu kimo, kimeelezwa. Maulama na maimamu walikuwa wakifurahi kufa kwa watu wa bid'a. Ni kitu kipo, amekisoma kwenye vitabu.
Wahabi ni sumu.
Yule kijana kasema pia katika ile sauti yake alisema, mfano akifa yule mzee anaitwa Jongo yule, sisi tutahuzunika. Jamani Waislamu, mtasikiliza, rejeeni katika ile klipu, ile sauti ile, mtasikia maana yake nini. Tafsiri yake ni kwamba bado uadui munao na utaendelea kuwepo.
Leo mfano afe Jongo yule, Jongo yule wa Manyema afe yule, wewe unahuzunika yule? Sasa wazushi kama mkifa sisi tunashukuru sisi.
Mpaka kutajwa mtu ambaye bado yuko hai. Alafu Shekhe Jongo ni shekhe, ni mzee wetu, ni mu'tabad, ni mtu ambaye sisi tunamtegemea katika tarika, ni mtu muhimu sana. Alafu anasema kwamba akifa huyu Jongo huyu, sisi hatuwezi kuhuzunika sisi.
Leo mfano afe Jongo yule, Jongo yule wa Manyema afe yule, wewe unahuzunika yule? Sasa wazushi kama mkifa sisi tunashukuru sisi.
Na ndio ninyi tumetambua ya kwamba ninyi mawahabi mmekuwa mnawasomesha umma kwamba kuna dhehebu katika madhehebu lina taqiya, kumbe na ninyi muna taqiya. Kupitia msiba wa Sheikh Muhammad Idi mumetusomesha kwamba na ninyi muna kitu kinachoitwa taqiya kama madhehebu hayo ambayo ninyi mmekuwa mkiwaambia watu wana taqiya, na ninyi kumbe muna taqiya, munatengeneza munatutangazia amani hali ya kuwa mmeficha mapanga.
Alichokifanya ni kitu kwenye vitabu kimo, kimeelezwa. Maulama na maimamu walikuwa wakifurahi kufa kwa watu wa bid'a. Ni kitu kipo, amekisoma kwenye vitabu. Kosa lake ni pahala alipotekeleza hilo jambo katika mazingira yetu, haikutakiwa hivyo.
Na ninyi kumbe muna taqiya, munatengeneza munatutangazia amani hali ya kuwa mmeficha mapanga.
Alichokifanya ni kitu kwenye vitabu kimo, kimeelezwa. Maulama na maimamu walikuwa wakifurahi kufa kwa watu wa bid'a. Ni kitu kipo, amekisoma kwenye vitabu. Kosa lake ni pahala alipotekeleza hilo jambo katika mazingira yetu, haikutakiwa hivyo.
Ukisema neno aduu, hapa ni kufundisha kidogo Muhammad Bachu. Aduu maana yake ni nini? Aduun ni khasmun, mgomvi, ambapo mgomvi hata ndani ya Qur'ani Suratul Baqara aya 168 Allah anasema wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin, musifate nyenendo za shaitani, hakikaye kwenu ninyi ni mgomvi wa wazi, ni mpinzani wenu. Adui ni mgomvi, adui ni mpinzani. Wale wanaojadiliana, huyu ana mada na huyu ana, kuna mada imewekwa mezani, huyu anapinga mada hii, huyu anakubali mada hii. Hawa wanaitwa adui, hawa ni maadui, hawa ni khasmani, hawa ni maadui wawili, ni wapinzani wawili waliotofautiana fikra, ni maadui. Kitu gani ambacho wewe huelewi? Ni kipi ambacho usichoelewa hapa?
Si tunapingana kwa maneno tu, tunapingana kwa hoja tu.
Na tunaposema tariqa na mawahabi na masalafi ni baina ya mbingu na ardhi, rejea kwenye klipu zako, ziko nyingi. Alana Muhammad Bachu waqad asaita min qabl. Leo sasa hivi Muhammad Bachu ndio unakubali kwamba sisi tuna haki ya Uislamu. Muhammad Bachu wewe leo
sisi tuna haki za Uislamu ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema haqqul muslimi ala almuslimi.
Leo sasa hivi Muhammad Bachu ndio unakubali kwamba sisi tuna haki ya Uislamu. Muhammad Bachu wewe leo
Yaani wewe unavunja haki za Muislamu kwa Muislamu mwenziwe.
Hebu tamka leo, tamka leo dunia ikusikie kwamba watu wa tarika ni watu safi wasiokuwa na matatizo. Hebu tamka leo. Sio wewe wa kwanza kusema mashekhe wa kikhurafi maongo. Tena kuna klipu moja umemsema bwana mmoja mkubwa sharifu, ili bwana jiongo, khurafi, washirikina. Tamka leo kwamba watu wa tarika ni watu safi. Haki za Uislamu wewe unazijua? Hebu zitaje, kusanya hadithi zote za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinazoelezea haki ya Muislamu kwa ndugu yake Muislamu. Hebu zikusanya afu waambie umma, halafu utuoneshe sasa wapi wewe ambapo umetekeleza haki za ndugu zako Waislamu ambao wewe kila leo unawananga katika mitandao.
Wa khurafi awaambie makhurafi wenziwe.
Wapi wewe ambapo umetekeleza haki za ndugu zako Waislamu ambao wewe kila leo unawananga katika mitandao?
Katika mkoa wa Mwanza pana makhurafi na pana Waislamu wengine.
Hebu simama, jitokeze kwenye mitandao useme haki ya kwamba tukikutana mimi nikupe haki ya Kiislamu na wewe unipe haki ya Kiislamu. Miongoni mwa haki za Kiislamu ni kuto kumvunjia heshima Muislamu. Wewe mashekhe wangapi mwavunjia heshima? Mashekhe wangapi mwavunjia heshima wewe? Kwa sababu sindano imewaingieni, dawa imekuingieni, ndio sasa mmepata mihemko, mnastuka na nini. Ala, kumbe ubaya akifanyiwa mwingine, mkifanyiwa ninyi, na kwa jambo baya hatari sana hilo, sio? Si ndio? Alafu ukisema kwamba jambo hili ni la kuvunja ni hatarishi, kuhatarisha amani ya nchi. Hivi kuna uhatarishaji gani mkubwa wa kuvunja amani ya nchi kama kutangaza kufurahikia kifo cha mtu wako wa karibu? Hilo ndio jambo baya, kwa sababu yule mtu ana ndugu zake, ana watoto, ana watu wa karibu, alafu mbaya zaidi ni shekhe, ana waumini, ana wanafunzi wake, bali kuna watu ambao wanamkubali.
Alhamdulillahi alladhi araha hadhihi al-umma bimauti hadha al-mubtadi'. Tunamhimidi Allah ambaye ameustarehesha umma huu kwa kufa huyu mzushi. Angeanza kututia kelele kipindi cha mwandamo wa mwezi wa Ramadhani.
Unataka hawa watu wakishasikia kufurahikiwa, watu wanafurahika kufa kwake, kwamba watakupenda, watakufurahikia, watakuona wewe ni mtu mzuri, watakuona wewe ni rafiki yake, rafiki yao, watakuona rafiki yao, watakuona ni mtu wao karibu. Sio uvunjifu wa amani jambo hili.
Leo mfano afe Jongo yule, Jongo wa Manyema afe yule, wewe unahuzunika yule?
Kakosea tu kwa sababu ya analisemea wapi mazingira, lakini jambo hili limo kwenye vitabu, tafsiri yake unawaambia waumini wenu, munawaambia waumini wenu kwamba jambo hili lipo na muendelee, wakifa mashehe wao muendelee kufurahikia, ndio maana yake.
Alichokifanya ni kitu kwenye vitabu kimo kimeelezwa. Maulama na maimamu walikuwa wakifurahi kufa kwa watu wa bid'a, ni kitu kipo, amekisoma kwenye vitabu. Kosa lake ni pahala alipotekeleza hilo jambo katika mazingira yetu, haikutakiwa hivyo.
Unaposema kwenye vitabu jambo hili limo, watu wanakusikiliza, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni nini? Alafu leo unakuja kusema kwamba Muislamu na Muislamu wana haki. Naam, haki ipo, lakini kwa nani? Sio kwa ninyi mawahabi, sio kwa ninyi masalafi. Ninyi ni watu wabaya, ninyi ni watu wabaya kabisa. Yani dawa imekuingia, ndio maana shekhe kakutekenyeni, mumetekenyeka. Huo ndio uhalisia. Lakini unatakiwa kuwa na insaf kama nilivyosema kwamba ulisema kwamba ukatoa mfano wa mambo yanayofanyika katika maulidi kwamba wanawake wanaziniwa kwenye maulidi
Na waume za watu hufanyia ufuska wao appointment siku ya maulidi ya Mtume.
Sasa kauli ya shekhe na masala ya wanawake kuziniwa kwenye maulidi, mambo ya wanawake sauti zao kusikika yanahusiana nini? Ha? Ilaka yao ni nini hapa? Ilaka ya kusema kauli ya shekhe kwamba akasema maadui, Baina ya mbingu na ardhi na wanawake sauti zao kusikika, ilaka yake ni nini? Mafungamano yake yako wapi? Mbona unajichanganya? Tulia kwenye mada moja.
Haya, huyu naye mwingine eti naye anamsifu Mtume naye.
Makinu muinu lilhumumi.
Kwanza nataka nikukumbushe masala ya maulidi, wewe umeshashindwa. Ulishindwa kule Kenya mbele ya akhi Said Ashirazi, kakushinda swali moja tu ili kutoa jasho na ukakojoa. Tuliona katika kiti ulichokuwa umekaa kulijaa maji pale. Sasa usijitietie, acha shobo kwenye jambo ambalo huna uwezo nalo. Umeshashindwa kwenye masala haya ya maulidi, na huu sio muda wake. Ukifika muda tutalizungumza swala la maulidi. Ala, unasema kwamba mambo ya uongo, nawaambia watu kwamba kwenye maulidi watu wanaziniwa. Wewe kwenye maulidi huendi, unahudhuria maulidi? Kama huhudhurii maulidi, wewe umejuaje kama watu wanaziniwa na wakati haupo?
Na waume za watu hufanyia ufuska wao appointment siku ya maulidi ya Mtume.
Na kama ni taarifa zinakufikia, hao wanaokupa hizo taarifa wanakuja kwenye maulidi, wanahudhuria maulidi? Au ni wewe ndio unaitengeneza mipango ya kuwaleta wanawake alafu unawachukua unaenda kuwafanyia huko, alafu ndio unatengeneza kashfa kwa watu wasoma maulidi? Kwa sababu wewe huhudhurii maulidi, umejuaje? Alafu sio hoja ya kusema maulidi hayafai, sio hoja kielimu. Mfano, tunaswali swala ya tarawih, kuna mabinti wanaaga nyumbani wanakwenda tarawehe na hawafiki msikitini, wanakwenda kuziniwa. Kama ni hivyo basi, kama itakuwa hii ni hoja, tuharamishe tarawehe kwa sababu ya mabinti wanakwenda kuziniwa. Binti anaaga nyumbani na kwenda msikitini kuswali tarawehe, na msikitini hafiki, anakwenda kukutana na jamaa yake huko vichochoroni, wapi wanakwenda huko, wanafanya mambo yao. Tuharamishe, na wewe wa kwanza kuharamisha tarawehe kwa sababu mabinti wanaziniwa. Hiyo sio hoja ya kielimu, sio hoja ya kielimu hiyo. Alafu unapopewa taarifa, hebu kaa chini, usikurupuke, usiwe kama mbuzi aliyokosa mchunga. Maana wewe Muhammad Bachu ni sawa na mbuzi aliyokosa mchunga. We kila kitu utakachokisikia ukiona unakurupuka tayari. Mwisho wa siku utakuja kuyaradi mpaka wanasema nini? Kinyesi. Utakuja kuradi mpaka kinyesi sasa. Kabisa utakuja kuradi kinyesi. Kila kitu hutumia akili, ukae chini ukatafakari. Huyu kijana aliyetamka maneno haya kwamba alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ameupumzisha umma kwa kumfisha huyu mubtadi'. Tulifikiri kwamba baada ya shekhe kuja kuyasema yale maneno na akasema kwamba kuja kulitibu tatizo hili, tulifikiri kwamba utatumia busara kukaa chini na kutafakari kwa mbali sana kwamba jambo hili ni baya, mkaanza kupanda katika mimbari na kuwakanya waumini wenu. Si ndio jambo la busara? Si ndio dini? Kwa nini hamjafanya hivyo? Bali mnaendelea kuaminisha waumini wenu kwamba jambo hili lipo ni sahihi. Ndio jambo ambalo mnaendelea kulifanya mpaka leo. Kama ni kweli ni baya, andaeni mada, pandeni kwenye mimbari, wakanyeni. Kwa sababu mnakwenda kinyume na utaratibu wa sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Lakini nataka nikukumbushe kisa kimoja kidogo sana. Falamma dana Ikrima min Makkah qala Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam li ashabi sayatikum Ikrima ibnu Abi Jahli mu'minan muhajiran fala tasubbu abahu. Mtume anawaambia atakuja Ikrima. Ikrima atakapokuwa amefika, jamani, jamaa, musimtukanie baba yake. Nani? Abu Jahali. Abu Jahali yeye si Muislamu. Angalia Mtume Muhammad asema kwa kusilimu mtoto wa Abu Jahali, Abu Jahali baba yake aendelee kupewa heshima, asitukanwe baba yake. Kwa nini? Kwa sababu huko kumtukania baba yake kunapelekea kuwapa hasira watu walio hai. Unaona ugomvi hapo ulipo. Tulitegemea ninyi mungepanda mkasema ninyi ndio wa kwanza kutangaza uadui, na hamjaanza leo, tokea kitambo huko.
Hamujaanza leo kutangaza uadui kwa mashekhe wa kitwarika, kwa watu wa tarika. We Muhammad Bachu na mawahabi wenzako na masalafi mnaitikadia mtu anayesoma maulidi, anayesoma khitima, anayefanya talaqini, anayesoma dua na kuleta adhkari baada ya sala anakwenda motoni. Na kuwatukana, mnatukana zaidi kabisa. Mnapanda, mnatukana. Ninyi ndio wa kwanza. Huo ni uadui, si uadui? Ninyi ndio watu wa kwanza kutangaza uadui. Kama ninyi ndio wa kwanza kututangazia sisi uadui, na ninyi ndio watu wa kwanza kabisa kutuvunjia haki zetu za Uislamu, mnataka sisi tuwape ninyi haki za Kiislamu? Allah anasema fa'tadu bimithli ma atada alaikum. Naam, wafanyieni uadui kama jinsi walivyokufanyia ninyi uadui. Na tunasema hivi, tutawajibu, na tunasema ninyi na sisi ni baina ya mbingu na ardhi. Leo unanukuu maneno ya Sheikh Muharram Ziwanda na unamuita bingwa. Ah, kweli tiba imeingia. Dawa sindano ya Sheikh Kabeke imeingia. We Muhammad Bachu leo ni wakumuita Sheikh Muharram Ziwanda bingwa, wewe ambaye kupitia itikadi yako naye ni miongoni mwa makhurafi, naye ni miongoni mwa watu washirikina, naye ni miongoni mwa watu wa motoni, lakini leo unakubali kwamba ni bingwa. Hii ni dalili kuonesha Muhammad Bachu sindano imekukamata vizuri, dawa imekuingia, dawa imekuingia. Sasa mkitaka tusiwe baina ya mbingu na ardhi, tabia hii ambayo inakinzana na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikome mara moja. Kuwatukana mashekhe na muombe radhi, basi hapo tutakuwa ni si baina ya mbingu na ardhi, na haki za Uislamu tutapeana kama ambavyo Mtume Muhammad sallama alivyoorodhesha haki za Waislamu kwa Waislamu wenzao. Ndio akasema heshima, damu ya Muislamu, mali ya Muislamu, vitu hivi vitatu visichezewe. Wewe unajua Mtume alisema katika ile Hijjatul Wadaa, akasema vitu vitatu ni vitu vitukufu sana kwa Muislamu, visichezewe. Ni vitu vitukufu kama tarehe 9 Dhulhijja na kama mwezi wenyewe wa Dhulhijja na kama mji wa Maka. Heshima Muislamu. Wewe Muhammad Bachu hujavunja heshima za Waislamu wewe? Heshima ngapi umezivunja wewe? Heshima nyingi sana umevunja za Waislamu. Bali ninyi uadui ambao umewafanyia watu wa tarika. Kuna shekhe mkubwa East Africa, Allah alipomchukua, ninyi mawahabi mulikwenda kutia moto kwenye kaburi lake. Hivi kuna uadui mkubwa kama huo? Kuna uadui mkubwa kama huo? Na yako mengi, rejea kwenye klipu zako wewe. Si mashekhe wanaitwa makhurafi, waongo, mashirikina. Sasa basi, panda juu ya mimbari, waambie Waislamu waumini wako ni jambo baya kusherekea anapokufa shekhe wa kikhurafi. Waambie, si mnataka haki za Uislamu, za Muislamu kwa Muislamu? Anzeni ninyi. Moja. Jambo la pili, kiri kwamba watu wa tarika makhurafi hawana shida, ni Waislamu safi. Hebu simama uzungumze hayo, usijichetue akili, usijifanye wewe ni mwendo wazimu. Kitabu ulichokuwa unakisoma na mada maudhu ambayo ulikuwa umeiwasilisha ni mada ambayo inakutaka wewe uwe tabibu asrika. Mada inakutaka uwe daktari mzuri wa zama zako. Wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, ili watu washikamane katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala pamoja vizuri. Lazima tuondoe makando kando kwanza tuliokuwa nayo. Haya makando kando haya lazima kwanza muyaondoshe, lazima kwanza muyaondoshe. Mwisho, yako mengi ya kusema Muhammad Bachu, ila nimetaka kuzungumza haya, kukuambia na kukukumbusha maneno haya, na umma pia ujue kwamba Ninyi ndio wa kwanza kutangaza uadui. Ninyi ndio watu wa kwanza kutangaza uadui kwa watu wa tarika. Na shekhe yeyote wa kitarika, sisi tutaendelea kumtetea akiwa hai na atakapokuwa amekufa. Haiwezekani mwanachuoni mkubwa kama Muhammad Idi akose mtu wa kumtetea. Tutamtetea, na shekhe wa mfano wake tutamtetea. Wito wangu kwa Waislamu, masalafi na mawahabi ni watu wabaya, si watu wazuri, hawaupendi Uislamu. Wangekuwa wanaupenda Uislamu wasingetufundisha waumini kwamba tufurahikie vifo vya watu wengine. Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe amemwambia Mtume Muhammad, la tasubbu alihatahum fayasubbu Allah. Ndiyo Allah, yeye Allah mwenyewe anamwambia Mtume, jamaa, msiwatukanie miungu yao. Mkiwatukania miungu yao watamtukana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe Muhammad Bachu huijui aya hiyo? Hiyo aya wewe huijui? Kuna dhambi kubwa kama la ushirikina? Kuna dhambi kubwa kama la ushirikina? Wale mabwana wanaabudia ng'ombe, wanaabudia miti, wanaabudia kadha, lakini Allah anasema huo mti unaoabudiwa msiutukane. Mkiutukana huo mti wanaoabudia watanitukana mimi Allah, msifanye hivyo. Lakini wewe ndio wa kwanza leo umevunja aya. Hebu rudi katika Qur'ani, kaisome Qur'ani vizuri afu ikuadabishe uwe na adabu. Sasa hawa ni watu, ndugu zangu Waislamu, hawaupendi Uislamu. Wangekuwa wanaupenda Uislamu, wangekuwa wanafuata maelekezo ya Mtume, wangefuata maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo tuendelee kuwapuuza. Ni watu ambao ni waajabu, wasiofaa. Na sisi watu wa tarika tunatambua haki ya Uislamu kwa Muislamu. Lakini ukivunja heshima ya Muislamu, ukivunja heshima ya shekhe mmoja wa tarika, nawe ujue kitakulamba. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Iqra FM.